Hello guys, and welcome to our YouTube channel, ALEX TV, ALEX TV to the world. Thank you for the new subscribers. We appreciate your presence into our space. Sasa, I'm so much excited, and this is like a tribute to the good work that has been done by one of my best friends. He's called Coach Bush. Coach Bush is a very special coach. I've interacted with one of the best. He is like Benjamin Ayimba. You remember Benjamin Ayimba during his days with the Kenya Rugby Sevens. Huh? He was so meticulous with his work that Kenya was able to reach the highest level of attainment in terms of rugby sevens. Yeah, he put Kenya to the world scale. Now here comes Bush. Bush is from Gilgil. Initially, he coached Gilgil Garrison Secondary School. Later on, he went to Gilgil Town. However, we know that he had a number of good players in Gilgil because he had a club known as the Pioneer Academy, or he still has the club known as a Pioneer Academy. So this guy has been working, working continuously despite the setbacks here and there. Huyu jamaa amekuwa akiwork around the clock to ensure that the girls are well fed. Hata something that special about him, although tutamleta hapa kwa hii interview siku moja very soon after ametoka Morogoro, tuambie the secret to his success. Yeah, I was saying that huyu jamaa alikuwa anapiga zoezi, he believed in the girls, he ensured the girls were going for the tournaments. Yeah. Huyu jamaa hata nilikuwa nashangaa alikuwa na resource mobilization ako poa sana. Yeah. Alikuwa na make sure that these girls are well fed, their essentials are taken care of. Many other things he did. He has created a good rapport with the parents to a level of trusting him, yeah, with the girls. You all know that wasichana sio kitu rahisi. Kukaa na wasichana lazima wazazi wakuwe wameelewana na wewe, wazazi wanakuelewa na kadhalika. So he's one guy I've interacted with, good heart, na jamaa ako clean at his work. So whatever happened, happened hapo Gilgil Town, na aka move out. So he went to Kinale Girls in Kiambu. Yeah. Unajua Mungu anaweza kutoa kwa mavumbi akakuweka kwa riches, eh? I remember my first time nikikuwa hapa Gilgil, alikuwa anatuambia akianzisha hiyo Gilgil, that is Pioneer Club, alikuwa ameidub Gilgil Vumbi, yeah? So his club was thriving on that particular motto at Gilgil Vumbi. So he went to Kinale mwaka wa kwanza bwana, although before atoke Gilgil bado alikuwa anafanya kazi mzuri, yeah, alipeleka Gilgil Town severally to the nationals and from struggles tu za hapa na pale, but now as we speak he has gone with Kinale severally, yeah? This is his second year, ameenda mpaka East Africa. And something special about him hii mwaka ni kwamba he has taken the doubles, yeah, at East Africa, both 15s and 7s, na amecharaza watu. Unajua upande ule mwingine Kenya inahangaishwa na countries Uganda and Tanzania, yeah, over hii issue yao ya eligibility ya age, but huyu ni coach moja hatambui age. Watoto wake ni wale wadogo, lakini wanakimbia, wanatoka siaka. Yani mazee, tribute to Coach Bush, unafanya kazi mzuri. Alex Media mazee ina appreciate juhudi zako zenye umefanyia watoto, yeah, kuwaweka to that level until unajua huyu jamaa he does not stop at ati kupeleka watoto nationals or whatever.
He even transit them to the next level. Huwa ana make sure that at least msichana amepata mahali, kama ni college anaingia pale. Yeah? The exposure is enough, yeah, kuwapeleka to various universities. So huyu jamaa is an asset to the community, na inafaa tuone venye tunafaa tumrudishe Gilgil, tunafaa tukurudishe Gilgil. Yeah, hawezi kuwa anapeleka vikombe huko kwingine, hata sisi tuko na wivu, lakini that is subject to whether our institutions ziko ready kukubali, yeah, because nowadays with the CBC mazee, inabidi tu tume diversify. Masomo ikikataa, unaingia mahali penye watoto wanafanya nini, wana excel, and in most cases our students are excelling very much in sports and arts and craft. So Bush ako Morogoro, anajua anakuja na ushindi wa the two trophies, the trophy for sevens na trophies for 15s. So let us support him. Yeye ndio anatuwakilisha huko nje. Support him, he's a humble guy but with a big heart, na kazi yake ni safi. So subscribe, like and share to this particular channel. Please just subscribe. Na kama utaweza kusubscribe, like tu, like tu mazee, like mazee. Hii content at least ifikie wengine wenye wanaweza subscribe pia. Thank you very much. Until next time. Congratulations to Kinale Girls. Until next time, adios.